Sisi hapa tukiwa na furaha mpwito mpwito kuweza kukutana nawe mpenzi mtazamaji, kuzungumzia masuala kadha wa kadha katika kitengo hiki ambacho nakienzi na kukiusudu cha Mduara Maliwaza. Na mtazamaji, ni kitengo ambacho tunazungumzia masuala yanayokuhusu wewe mtazamaji na masuala ambayo wewe kama binafsi unahitaji majibu, hasa kuhusiana na pengine changamoto za hapa na pale ambazo unazipitia hasa kwenye ndoa, mtazamaji. Na katika studio siko peke yangu, nina wageni ambao wamejaajaa hapa studioni, wale ambao wamebobea na kutopea katika mdahalo huu. Na hii leo kama nilivyochukua mapumziko, nilikuwa nimekudokezea kwa kiduchu, tunazungumzia kuhusiana na ni wakati upi ambapo ni wa kuachana, pengine mambo yamezidi unga au maji yamezidi unga, mtazamaji. Hivyo basi una fursa ya kufanya hivyo, kuweza kutuma ujumbe wako. Itakuwa tunaangazia wakati huu utapoendelea na mdahalo siku hii ya leo. Na nikianza tu pengine mkono wangu wa kushoto ambaye ameketi karibu nami ni Julia Wanjiku. Yeye ni mjane na vilevile ni mfanyabiashara mashuhuri hapa kwenye gatuzi la Nairobi. Ana maswala kadha wa kadha ambayo atakuwa anatuangazia mtazamaji. Ni nini hasa kilisababisha akawa katika hali hiyo na anapitia changamoto zipi yeye kama mwanamke, na vilevile kama ambaye ameketi karibu na Julia, mtazamaji, si mgeni, yeye ndio mwenye kipindi hiki ambaye bila shaka anatumai unasubiria sana usia wake mzuri sana, bila shaka ni Maliwaza. Vilevile na wa mwisho mtazamaji ni Babu wa Kasiaka. Mtazamaji, wote hawa kama nilivyodokeza wamebobea na kutopea katika mazungumzo haya kuhusiana na masuala ya ndoa. Pengine ni anze tu na ile msalimu mtazamaji, nianze na Maliwaza. Easter imekuwa vipi, na pengine mtazamaji aweze kuwa na sio wapi kuhusiana na masuala haya tunaposherekea wakati kama huu.
Easter kuwa mbaya, lakini kwanza ninaanza kuwasalimu wanaotutizama. Wajua bila wao hatudumu hapa, wanatupatia joto kweli la kuwa hapa. Nashukuru sana, nafikiri Easter ilikuwa nzuri kwao. Mimi bado nafunga na ngoja Easter yetu. Idi karibuni, lakini
Nafahamu siku 10 hizi za mwisho zimeanza siku 2 zilizopita. Naam.
Kwa hivyo ni shukurani na tunaambia karibu tena baada ya Easter. Nafikiri wanafuatilia na wangependa zaidi kushiriki, sio tusikie Easter ilikuwa hivi matalaka, lakini hatukusikia. Mengi yale tumesikia ni ajali za barabarani. Pia tungependa tuambie wakipeleka gari wapeleke wakiwa waangalifu vizuri.
Waangalifu.
Tunawapenda na tunawahitaji.
Na vile vile maandamano, kuna wale ambao walikuwa wanalama, mbona maandamano yanafanyika wakati wa mwezi huu mfungo?
Wa mfungo.
Naam.
Unajua Kipnusu, watu wengi wana ubinafsi, hasa sisi watu wa rangi hii tulionayo, na ndio rangi bora kabisa na ndio inapendeza mno.
Naam. Naam.
Lakini ukijijali wewe na umjali mwenzako huwezi kufanya vitu vingine. Jiulize kwanza kabla hujafanya kitendo, na mimi huwa nikisema hapa kila mara, jiulize, mimi nafanya hivi nitaudhi? Ninafanya hivi nitafaitisha nani? Nitafanya nini nitaleta hasara gani?
Bila shaka.
Kwanza ukiangalia tumetoka kwa corona, tumetoka chakula kiko bei ghali, tumetoka, wangekuwa wanatukumbatia watuambie tuelekee mwelekeo huu tuone chakula vile kitakuwa. Wewe kama badilia kuchukua maandamano, zile hela ni nyingi sana.
Bila shaka.
Wangekuwa wananunua vyakula wana supply Turkana wapi. Hiyo ni challenge pia.
Hali iko tete wakati huu.
Si lazima uongee, sio lazima ufanye vitendo vingine. Unaweza kuwa mkimya mkimya, lakini unafanya kitu wewe ukaongelelewa badala ya wewe kujiongelelea.
Bila shaka, asante sana kwa usia wako muhimu zaidi. Tunasema ladies first, pengine Babu wa Kasiaka ngoja. Ni pengine Julia Wanjiku, msalimu mtazamaji, unahisi vipi wakati huu? Umeamka vipi?
Nashukuru Mungu na wasalimia wote wasikizaji wanaotutazama. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo niko salama. Tumekuwa kwa Easter na ilikuwa salama. Mimi ni Mkristo, kwa hivyo nilisherehekea vizuri, ingawa katika nchi ya Kenya maisha imekuwa sivyo hatungetaka.
Gharama ya kupanda kwa gharama ya maisha.
Gharama imekuwa kubwa sana mpaka yatupita, kwa sababu imekuwa juu, hali ile pesa hakuna. So tunajaribu kufanya kazi, biashara hakuna, zimeanguka, kila kitu kimekaa kama kimekimya katika nchi ya Kenya.
Naam.
Yeah.
Asante. Pengine Babu Akasiaka, utangulizi wako usemi unapo salimu watazamaji.
Mimi nashukuru kwanza kwa sababu ni Ijumaa nyingine na nafurahi kwa sababu ya kuja katika kipindi cha Mduara wa Maliwaza, manake kipindi kizuri hiki. Kipindi kiko na umaarufu wake, manake katika baadhi ya vipindi ambavyo vinavyozungumzia masuala ya jamii, hiki kimetokea kuwa kipindi maarufu sana. Napotembea nikitangamana na watu wananiambia, bwana, tunakipenda kile kipindi cha Maliwaza, Mduara wa Maliwaza. Maanake kile kipindi kinachukua mada alafu kinarahishia mtazamaji ile mada. Anaporahishia ile mada anaanza kusisimuka na kujua da, kumbe kuna vitu ambavyo nahitaji kuvifanya katika nini, katika ndoa ama katika maisha yangu ya kawaida. Kwa hivyo ni kipindi kizuri sana, nashukuru kuwa pamoja na wewe na nashukuru kwamba kitakuwa na manufaa zaidi kuliko vile ambavyo kilivyo sasa.
Naam, bila shaka na ni ombi la kila mmoja kwamba ndoa iweze kusimama, na unazungumza masuala ya kijamii ni muhimu sana, maanake kuna wengi wanapitia changamoto si haba. Mtazamaji, una fursa kama nilivyodokeza ya kuzungumza nasi. Tutakuwa tunaangazia ujumbe wako kuhusiana tuna mada ya siku hii ya leo, ni wakati upi mwafaka wa wawili wapendanao kama chanda na pete wataweza kufika wakati ambapo wanasema sasa maji yamezidi unga, tunaachana. Pengine nianze na Maliwaza, uweze kutupatia wasia wako kuhusiana na swala hili, manake ni swala nyeti, manake tu kuna baadhi ya waimbaji hata wametunga nyimbo kuhusiana na masuala kama haya kwamba ndio mmefanya harusi ya bei ghali, mmeweza kuonyesha kwamba nyinyi ndio mnapendana hapa na pale na masuala kama hayo, lakini kuna wimbo wanasema kwamba mtaachana tu. Mbona?
Unajua, ndoa ni mtoto mleavyo ndiye atakuwa. Na mara nyingi nyinyi kizazi cha sasa, mimi sitachoka kusema hilo, ndio yani wakae wafikirie na wajue. Haina haja ukimbilie kwa sababu Kipnusu ameoa, wewe hujajitayarisha, hujajipanga, na wewe ukaoe
Akovaa viatu vyake
na kuvaa viatu vyake haviwezi kutosha. Ndio vikawa kila kitu tunaumbwa kulingana na namba, kama vile umesema kiatu, wewe wavaa namba 5, babu avae namba 5, avaa namba 8. Kwa hivyo
ni 12 hivi eh?
Namba nane anajua Maliwaza amekana mwanaume anajua.
Naam.
Kwa hivyo ukienda na methali na tuweke watu wanatoka nje ya utamaduni wetu kwa kiasi kikubwa. Ni sawa wanasema wakati upitwa, wakati ule wakina Maliwaza si hatuwezi pelekana. Kama Kamche ingekuwa hapo ungemsikia mama, hiyo tumepitwa. Hapana, ule utamaduni wetu ambao unaona unafanya tunakumbuka kwa nini tuoane na kwa nini tutalakiane. Imefika wapi tutoe talaka? Imefika wapi mimi niwe mke nyumbani? Unaona, naweza kupatia mfano mzuri sana. Wewe kaa chini ujiulize, kwa nini Yesu ni mzungu? Na sitaingia pale sana. Kwa nini hakuwa Mwafrika? Ni kwa sababu ya hivi kitu. Mwenyezi Mungu aliangalia akaona Waafrika si watu lazima wasukumwe. Ni mtu ukimwambia kitu tenda, anatenda, anafikiria, anatenda. Unaona? Sasa wale sisi tunawaiga hawasikii mpaka kwa fimbo, ndio wakaletewa Yesu awafunze, ndio wawe katika madili.
Mtu ambaye anawafanana
Manake wao hawana madili. Mambo mengi wametuletea kwa sasa, ndio wameleta hiyo mambo ya talaka. Zamani talaka kwa Mwafrika, kwa mtu mweusi ni ngumu, tena ilikuwa inakaliliwa kikao, ilikuwa ina watu mpaka wanapeleka kotini, imeshinda vikao, twende kotini, ndio watu wawe kando.
ilikuwa jambo baya sana, ni mwigo.
Lakini siku hizi talaka imekuwa ni kama kumtuma mtoto pipi dukani. Unaambia mama, wewe twazungumza hapa, hebu chukue nenda ununue pipi. Talaka zimekuwa hivyo kwa sababu ya kuwa hatuna Medali na kuona ni nini kiungo cha hii ndoa. Kwa hivyo mara nyingi ndoa nyingi unaona zinaharibika Kipnusu, kuanzia nyinyi watoto wetu wale tumezaa sasa. Kwanza wakienda kuoa hawajui kwa nini wanaoa.
Kwa sababu anaoa ameona kuna mtu mwingine ameoa.
Unaona, wanajitumbukiza mzima mzima kwa sababu fulani alifanya na wewe unakwenda kufanya. Alafu wewe mwenyewe hujajipima ukajiuliza maswali kabla hujafanya kitu. Mimi napenda hawa vijana wanajiuliza maswali kabla hawajatenda kitu. Na kujiuliza leo mimi nafanya hivi okinyo ama okinyi.
Naam.
Nasikia nacheka na hapo okinyi. Jiulize, mimi nafanya hivi nitapata faida gani? Na mimi nafanya hivi niko tayari kuwa mume. Mimi nafanya hivi niko tayari kuwa baba. Mimi nafanya hivi, hii ni nguo ingine naenda kuanza maisha yangu mapya. Nitatoboa, nitaweza lisha huyo mke wangu, nitawacha kusikiza ya marafiki, nitapunguza burudani yangu, ndio tuishi. Kwa sababu wewe ulete mtoto wa kike ndani ya nyumba na kila leo wewe unampigia burudani nje, kila leo una mpango wa kando, kila leo uko na hawa nini sako night. Unaona Kipnusu, haiwezekani. Wewe mwenyewe sasa hauko kwa ndoa, hauko kwa hawa sako, unakuwa nightmare.
Umekuwa kigeugeu, umekuwa kigeugeu.
Nightmare. Leo uko huku uliza ndatoka saa ngapi nisionekane huko nje, mke wangu asipate habari. Unakwenda kwa mke wako ulimtia mangumi jana, kule ulikwenda hukupata vya sukari, ulipata vya pilipili vya washa.
Vya chumvi.
Mambo yalienda mnege. Shikilia hapo Maliwaza. Pengine nije kwako Julia. Pengine kabla ya kuzamia mdahalo mwenyewe, wewe tuwafahamu fika kama tulivyotangulia kusema kwamba wewe ni mjane.
Mimi ni mjane.
Na katika hali hiyo pengine ueleze mtazamaji imekweje, kisa chako kimekweje?
Okay, mtazamaji, kama hali tunavyojua, ukishaachwa na bwana mambo haikuangi ya kucheka. Yanakuanga imeanza ni kama machozi, si kama machozi, hauelewi dunia imekaaje. Nakumbuka nilipoachwa nilikuwa naona kila mahali kuna kaa giza. Kwa sababu nini? Mwenye nilikuwa ninapenda, mwenye nilikuwa ninaambia sina na kila wakati na kila asubuhi na mtazama. Inafika mahali si kwa taraka, si kwa kutaka, lakini unakuta ameondoka. Na wala si kuondoka ambapo nitaenda nimwangalie mahali pengine. Kwa hivyo imekuwa si hali poa sana, si hali nzuri ya kucheka, na ni hali inabidi uvumilie na ukubali ya kwamba hiyo hali imeshatendeka ili uanze mwanzo mpya na uendelee kwa maisha ambayo inakuja.
Bila shaka na tunasema pole kwa katika hali yako, lakini najua wasia wako utakuwa wa kumtia moyo yule ambaye ako kwenye hali kama wewe. Babu Akaseka, kabla tuchukue mapumziko ya kwanza kuhusiana na swala hili la kuachana, manake Maliwaza amezungumzia kuhusiana na siku sako na masuala kama hayo. Una wasia upi kuhusiana na swala hili?
Kuna jambo ambalo amelizungumzia Maliwaza, maanake unapoangalia katika tamaduni zetu kwamba ilikuwa si rahisi sana, ilikuwa nadra wewe kumwacha mke wako, nadra kabisa. Na hata kama mke akiachika kwa namna nyingine, tuseme kama vile dada yetu alivyoachika kwa sababu mume aliaga, pia utapata kwamba tamaduni zetu zilikuwa na mikakati jinsi ambavyo zinaweza kupangilia na huyu mjane atalindwa namna gani, atalewa namna gani, atahudumiwa namna gani, maisha ya jamii yake, nani atamrithi, alafu na kwa kwamba maisha ya watoto yatakidhiwa vipi, watatunzwa namna gani, kama elimu watapata namna gani, kama nidhamu watapata namna gani.
Nani atamrithi pengine katika familia, kakake? Kuna kuanga na mpango mama.
Ilikuwa kwa sababu gani jamii zetu zilidhamini, kama alivyosema Maliwaza, zilidhamini ndoa kwa sababu zilikuwa zinaona kuna maana kubwa sana kwa kuwa na ndoa, kwa sababu ndoa ndicho chanzo cha kuwepo watu na ndicho kiunganishi cha pekee kinachoweza kuleta mahasimu pamoja wakapendana. Nachukua mfano, mimi nimetoka katika jamii ya Wabaluya na mke wangu ametoka katika jamii ya Wakikuyu. Unaona, kinachotuleta pamoja ni ndoa. Kwa hivyo utapata kwamba ndoa ndicho kitu cha pekee kinacholeta watu wa tabaka, tamaduni, mila, desturi tofauti pamoja kwa sababu ya mapenzi na kupenda, japo mimi wa kabila nyingine, lakini tuwaweza kuoana. Kwa hivyo jamii zetu zilidhamini ndoa sana, kwa sababu ndoa Lo jambo ambalo linaweza kuondoa uadui wa namna yoyote. Maanake mtu akiwa shemeji basi si adui tena. Waona? Kwa hivyo walidhamini sana. Ndio maanake hawakutaka talaka. Hawakutaka. Kama alivyosema Maliwaza, kabla itendeke watakuwa na kikao cha wazee. Lakini siku zetu hizi hamna kikao. Hamna kikao cha wazee.
Mtu anaamka asubuhi, nimeenda.
Tumetupilia mbali. Anaamka kama alivyosema Maliwaza, naamka ni kama namtuma mtoto pipi, nenda dukani kanunue pipi, rejea. Naamka asubuhi nafanya mikakati yangu, napanga, nasema mimi huyu mke sasa simtaki, nataka aondoke kwa sababu bla bla.
Shikilia hapo mtazamaji, ni Mduara katika KBC Channel 1.
Unaona bana?
Nazungumza kuhusiana na masuala ambayo yanakuhusu wewe. Niko na Babu wa Kasiaka, niko na Maliwaza na mjane anafahamika kama Julia Wanjiku. Tunachukua mapumziko mafupi, lakini wewe usiende mbali, manake tukirejea tutakuwa tunazidi kuzamia zaidi mdahalo, manake tayari imeanza kuwaka moto. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, ni furaha iliyoje kufahamu kwamba unatizama Mduara hapa kwenye KBC Channel 1, kipindi unachokienzi zaidi, Mduara Maliwaza. Na kabla ya kuchukua mapumziko, mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia tu kuhusiana tu na swala hilo tu la ni wakati upi ambapo mtu wawili wapendanao wanastahili kupeana au kuachana au tuseme tu talaka, mtazamaji. Na niko na Babu wa Kasiaka, ninaye mama Maliwaza na vile vile nina Juliana Wanjiku, Julia Wanjiku. Pengine kabla ya kuchukua mapumziko, Babu Kasiaka ameweza kuzungumzia swala ambalo ni muhimu sana, kwamba enzi zile ndoa ilikuwa imeheshimiwa kiasi ya kwamba hata wakati ambapo maji yamezidi unga au mambo yanaenda segemnege katika ndoa, Maliwaza, wakati huu unapata wawili wapendanao wamejipata katika hali tete na kumekuwa na majibizano makali, na mmoja wao akasema kwamba hata mimi najifunga virago na kwenda zangu. Yule atasema kwamba enda, so utafanya nini? Lakini wakati huo ilikuwa usiende, tutaweza kuzungumza, manake unakuwa na uoga ni nini hasa kitaweza kufanyika, ile picha ambayo itakuwepo kule kwenye unakotoka pengine baba mkwe, mke, mkwe na mama mkwe na jamii kwa jumla, pengine kulikuwa na ndoa ya kufana, kunakuwa na hali ya kubembelezana ili kwamba ndoa isiweze kuzama. Nini hasa kinatendeka? Pengine ni masuala ya utandawazi, nini kinachangia dijitali?
Kuchangia tena ni kitu kiduni, kitu kidogo kabisa. Unajua kila siku ukitaka kutatua maneno ya ndoa na mtoto, hivyo ni vitu viwili muhimu sana duniani. Usitatue ndoa wakati ukiwa umekasirika. Usitatue maneno ya ndoa wakati mumepigana. Usitatue mambo ya ndoa wakati nyote mna hasira. Alafu unajua sisi tulipewa kipawa na Mwenyezi Mungu wanawake, kikubwa tu ni sisi hatujui kukitumia. Tunataka sasa yale nilikuambia uzunguni, tumeiga akatubadilisha mwenendo. Mume akija kuna makosa, yeye akiwa juu, wewe unasauli toka kwenye ubavu na wewe pia unakuwa juu. Sasa naye huyu mwanaume untoa pesa yangu nikamuoa, huyu mimi nimemzalisha, ataongeaje kuliko mimi? Yani shingo itapitaje kichwa ambayo haiwezekani. Unaona, sasa pale ndio uleta vurumai, kwa sababu wewe mama hutaki kuchukua lile jukumu, hata kama ni wewe umekosewa. Juu hakuna binadamu kamili. Umekosewa, stamili, vuta heri, omba, hata omba, mwambie Mungu, jalie huu mdomo wangu usitamke neno lolote. Unajua mwanaume ni mtu wataka kujua sana bibi yake mwenendo na alivyo. Leo hii wewe uje umekuja juu sana, umwambie mke wako oh, juu juu, naye akurukie. Nyinyi mna uwepesi wa kutoa talaka na uwepesi wa kusema imetosha, lakini unaona mama akinyamaza, wewe uzungumze uzungumze uzungumze, na hakuna kitu muhimu. Hiyo ni fimbo, ni kama vile unaumwa na nyoka, lazima ukimbizwe haraka haraka hospitali jua ile sumu yake. Kwa hivyo unaponyamaza umeleta mwenyewe tayari umeleta kiungo cha kufanya sitaki hii ndoa Iachane. Unaona, uko mke mzuri, oh, wewe mimi nakuzungumzisha, mbona unijibu? Mwambie baba, mimi sina la kusema, wakati ni wako zungumza. Mimi nitazungumza kwa kunyenyekea.
Kila mtu na wakati wake.
Sasa sisi wake wa sasa, hawa wasichana wetu wanapoambiwa nyenyekea, oh, kwani mimi ni mfungwa? Kwani nilikuja kwake kwa sababu ya yeye akienda
Kuna wale wengi wananipenda kule nje, naweza toka kwenye ndoa.
Na tena unatoa tamko kama hilo, umekuja nalo lizuri sana la kusema wewe unaniona hapa kwako wengi wananitamani. Uliolewa kwa nini kama wengi wakutamani?
Bila shaka tutakuwa tunaangazia swala hilo. Pengine unasema nini Julia kuhusiana na swala hili? Na amesema vyema sana kwamba ulimi ni kiumbe kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa.
Kabisa kabisa.
Naam.
Okay, ni ukweli hivyo mama anavyosema. Mimi kuelewa kwa ndoa inakuanga kama shule. Unapoingia shule ukiwa mtoto, unaendanga kwa shule ndio utolewe ujinga. Kwa hivyo unapo amua ya kwamba utaingia kwa ndoa, ujue umeanza shule ingine. Na haya nimeona ni kama shinda imepatikana kwa jamii, kwa sababu usipofundisha kijana wako ya kwamba kuna ndoa, kuna mapenzi, kuna kukaa hivi na kuna kukaa vile, ya kwamba ukileta bibi unafaa afanyaje, umfanyiaje ama mtakaaje. Kwa hivyo makosa mahali ilitokea kabisa ni ya kwamba jamii, mafamilia mababa wetu na mama wetu ambao wako mbele zetu hawajatuingiza katika mafundisho ya kutuambia mapenzi inaanzia wapi, upendo inamalikia wapi. Kwa hivyo inakuwa ni shinda, kijana anaingia kujua ya kwamba mapenzi ni hisia, una feel mtu unampenda, lakini hujui hasa pendo ni nini. Kwa hivyo unajikuta umechukuana na mtu kwa sababu umeona pengine ni mrembo, pengine ako na pesa, pengine ako kwa hali hii. Unajiingisha kwa hiyo ndoa, hila hata hujui penzi kama ulilisikia ama ulilihisi tu ama tu uliona kunatendeka hivyo. Kwa hivyo jamii ndio imekosea mahali hapa, ya kwamba hatufundishi watoto wetu hali ya kuingia kwa ndoa na kwa mapenzi.
Naam. Babu Wakasiaka, kuhusiana na swala hili, manake kulikuwa na mdahalo ambao ulikuwa unatokota kwamba katika enzi hizi tunapochangamkia, unaona vijana wa siku hizi wanachangamkia utandawazi, masuala ya kidijitali, kwamba hata ni vigumu sana ukikwenda kule maeneo ya kuabudu kuweza kupata vijana kule kanisani. Amezungumzia swala muhimu, mafundisho muhimu zaidi, ili wanapoingia kwenye ndoa wanafahamu nini hasa kinahusika kuhusiana na ndoa, sio kwamba kukimbia tu kwa sababu pengine ameona mtu fulani amefanya harusi, ameweza kuoa, hiyo vile vile anaingia kwenye ndoa. Pengine zungumzia swala hili kuhusiana na mafundisho. Ni wapi kitumbua kimeingia mchanga?
Ndugu yangu, wajua kwanza swali lenyewe tutalijibu kwanza kwamba ni wakati gani wa kuachana ama kuachika ama kupewa talaka.
Naam. Naam.
Hilo swali hilo mimi najua kama tulivyosema mwanzo, alivyotangulia Maliwaza kusema kwamba ilikuwa nadra, ilikuwa mwiko kuachika Kiafrika, mwiko kabisa. Hawakukuwa na ruhusu kwa sababu walikuwa wanajua dhamana na faida ya ndoa. Ilo tuseme. Na lakini wakati gani unafaa katika kuachika? Tuangalie kizazi kile cha zamani. Wale hawakukuwa na wakati, manake kama wamedhibiti kule kuachana kwamba hakupo, basi hakukuwa na wakati wowote wa kuachana, manake wao walikuwa wanajua kwamba kukitokea tatizo tutalisuluhisha. Waona? Sasa ukija katika kipindi chetu ama enzi zetu hizi za dijitali na kadhalika, kuachana kumetokana haswa na mafundisho ambayo tunapata. Kwa mfano, na sikosoi dini wala sikosoi maandiko, lakini jinsi ambavyo watu wanavyoyachukulia maandiko. Wajua, Yesu alipokuwa akifundisha, alifundisha na akawaambia watu kwamba walimuuliza ni wakati gani mtu anafaa kumwacha mkewe ama kumtaliki. Waona? Sasa yeye akawaangalia na akasema haifai kumwacha, lakini akawapatia ruhusa akasema ataachika tu iwapo amezini. Waona? Iwapo amezini. Lakini tukija katika tamaduni zetu, hata kama amezini mwanamke, jamii ilikuwa na keti iketi kazungumza na kutaka kujua alizini kutokana na nini. Zinaa inawezwa pia ikatengenezwa kulingana na tamaduni.
Ng'ombe anachinjwa,
Lakini wakatengeza wakafanya matambiko na ile zinaa ikawa imeondolewa.
matambiko.
Waona? Lakini katika usasa na katika mafundisho ya dini, akizini mtu anachukuliwa mtenda dhambi kabisa, kwa hivyo anatengwa. Waona? Kwa hivyo Sasa watu ngojea, mimi nalimwacha mke wangu kwa sababu alizini, nilimwacha mpenzi wangu kwa sababu alizini. Kwa hivyo utapata kwamba katika mafundisho haya kuna ruhusa ya kuacha, lakini pia katika yale mafundisho kuna ruhusa ya kuridhiana, kwamba tuweza tukaridhiana. Pia tukija katika kuangalia ni wakati gani mtu anaweza kumwacha mke katika enzi yetu. Mimi nina marafiki zangu nimetangamana nao, mtu anavuja mali. Na kwa mfano ameridhiwa mali na babake, ana mke lakini anaivuja. Mke anamwambia bwana usiharibu, anatapanya, anafanya vile anavyopenda na ile mali.
Mali ni yangu,
Sasa anasema ni yangu. Waona? Sasa mwanamke hana lolote na hakuna mtu anamtetea kwa sababu yule bwana anasema mimi nilirithi mali kutoka kwa babangu, kwa hivyo mtu wa jamii yote hahusiki kuja kunikanya. Waona? Sasa anatapanya. Hapa mke akaamua kuondoka kwa sababu nitaishije na mtu ambaye anatapanya mali? Afadhali nijinusuru niondoke nikajitafutilie ili nikidhi mahitaji yani ya watoto.
niwe na yangu mwenyewe.
Maana anatapanya na hata watoto hawaangalii. Kuna watu wa namna ile. Kipindi kile utapata watu wanaweza wakaachana. Kwa sababu wanaachana kwa sababu gani? Hakuna watu wanaoingilia mtu na mali yake. Kwa sababu siku hizi tuna ubinafsi. Mimi babu nina mali yangu, sisubutu kuja kuingilia. Kwa hivyo watu wanaogopea. Sema tutakwenda kuingilia namna gani kumshauri kwamba sitapanye mali aigawe vizuri na wanawe, watu wanaogopea. Alafu kuna ili swala lingine utapata kuna watu sugu. Mwanamke anapigwa kila siku. Kila siku ndugu yangu, hana la kupumua, hana la nini. Maliwaza cheka.
Shikilia hapo. Ni kama umemguza Maliwaza. Maliwaza kuhusiana na swala hili, ameibua masuala mengi kuhusiana na mali, kuhusiana na mke pengine anapigwa kila wakati. Na vile vile ameweza kuzungumzia kuhusiana na kwamba ukipatikana umezini, sisi wakati huu tunasema uko na mpango wa kando. Inakuwa ni swala la kawaida tu kwamba ndoa itaendelea tu kama kawaida na mambo kama hayo
Jambo la kwanza, unajua lazima tujieleze kinaganaga ndo asikie. Tukilaumu wazazi tutakuwa tumekosa, kwa sababu kipnusu hakuna mzazi ule anazaa mtoto wake anataka aribikiwe, ama hakuna mzazi ule anazaa mtoto wake amemlea na dhiki anataka asisome. Kwa hivyo ili tatizo bado halijaangaliwa undani sana. Lazima ukiolewa mamako atakwambia, na atakwambia angalia miaka ninaishi na babako ni mingapi. Kwa hivyo tuangalie tatizo bado liko kwa vijana. Wakiambiwa vijana wa sasa, utamwambia wewe uko kwangu, ni kwa mamako umekwenda, lakini ukumbuki una kwako, unakaa tu legelege tu, wewe upo tu, ukumbuki mpaka mamako anakwambia wewe uendi kwako kwa wakati.
kwa wakati.
Saa hizi mwenzako anakula, mama, kwani nimebeba masufuria ama nimetoka na jiko, atapika. Kwa hivyo kizazi cha sasa wanataka wajirekebishe na wache mambo mitandao. Mtandao ulikuja, lakini bado vijana wa sasa hawajaelewa mtandao maana yake ni nini. Mtandao ulikuja kutufanyia rahisi maisha. Tuweze, kama una biashara yako uweke kwa mtandao. Kama unataka kujua nchi nyingine zile ziko uone.
Bidhaa.
Kama wewe ni mfanyibiashara uielewe, unaingia kwa mtandao uelewe. Lakini nyinyi
Kama watafuta kazi mtandao.
lakini sasa nyinyi kinusu mlichukulia mtandao.
Ndio hapo. Ndio hapo.
Mupo wajua, ngoja nikwambie
Ndio hapo.
Kizazi chetu hicho.
hapa, lazima tukitoa
Kwa mtandao.
Mfano.
mfano tuwape picha, tutengeze jamii, tutengeze watoto wetu.
Bila shaka. Naam, bila shaka.
Saa hii wao hawaambiliki. Ukimwambia hivyo tena yeye haendi kwa mume wake kwa sababu ati anaongea na mamake vitu za maana. Hata huyo mama alikwenda, mama mko poa ashaka kwa sofa city huko, anatwita mbaya, mamake amuuliza, wewe ulikuja hapa tuzungumze ama ni simu? Mpaka idamuudhi ndio ule mama amwambia nenda kwako, kwa sababu mtandao hautumiki unavyohitajika. Kuna mtandao, kuna mume, kuna unakwenda kwa wazazi, kuna watoto. Ukishika mtandao ndio nyumba yaporomoka. Ndio na sasa kwenye ile mitandao unapata maafisa, masajenti, makomanda, Wako pale ndani, nakwambia akileta fujo mweke pembeni, wako wengi. Wanasahau kuangalia nani wako wengi. Wanawake wako wengi. Leo hii ukienda hospitali ukisikia watoto wanazaliwa ngapi, utaambiwa wa kike wamezaliwa 500, wa kiume wamezaliwa nini 20 50. Sasa wewe ndio pale tia fahamu, jiulize, mimi naingia kwa ndoa nenda wapi, nitashikilia wapi?
Naam.
Ikiwa sisi ni unga umezidi maji.
Naam, bila shaka.
Pengine kabla amesema Maliwaza kitu hapo hivi kwamba mwanamke we mfurushe wakati wote, muondoe aende.
Naam.
Wajua tunajiuliza kwa nini mwanamke anakuwa ndiye wa kupewa talaka. Ndiyo, kuna wanawake wanawataliki waume zao, wanawaacha, lakini ukiangalia asilimia kubwa ni kama waathiriwa wanawake.
Ni wanawake. Naam.
Hawa ndio wanaathirika sana, kwa sababu anaathirika sana kwa sababu kama amezaa watoto lazima. Na wanawake wanakuwaga na ule mshikamano na watoto wao wa ndani, kwa sababu mwanamke alihisi ule uchungu wakati alipokuwa mjamzito akipata yule mtoto. Kwa hivyo anakuwa na mshikamano fulani na mtoto ambao sisi wanaume upo mshikamano, lakini wetu mara nyingi unatoka katika kichwa ndio uende hapa. Lakini tuna jeuri kidogo, kuna kiburi fulani.
Kuna kiburi fulani. Kiburi fulani, jeuri.
Sasa utapata kwamba mwanamke unaangalia kwa nini talaka inakuwa ipo sana na ni rahisi kupewana na wanaume, ni kwa sababu ya mtazamo wa mwanamume kuhusu mwanamke. Hata mafundisho mengi, tukuje pale pa mafundisho mengi, hususan mimi napenda kusoma vitabu vya dini hasa Biblia. Utapata kwamba sikosoi, lakini ukiisoma kwa undani utapata kwamba ni kama imemweka mwanamke nyuma. Sasa inapomweka mwanamke nyuma, ina maana kwamba mwanamume ana mamlaka ya kuweza kufanya apendalo kwa mwanamke. Ndio maanake pale pale Yesu alipowaambia wale wanafunzi kwamba tangia mwanzo haikuwa hivyo, maanake walikuwa ni kitu kimoja, kwamba tangia mwanzo mwanamke hangeweza kuachika. Na akasema, na kwa sababu nyie mna na jeuri, mioyo yenu migumu, wanaume wana tasubi ya kiume, nataka nifanye, maanake mimi ni mwanaume, mimi ni kichwa cha nyumba. Kwa hivyo anafanya. Kwa hivyo unaona kwamba kuna mafundisho ni kama yanampatia mwanamke mwanamume kunradhi, mamlaka makuu zaidi ya kumtaliki mwanamke bila kuzingatia hisia za mwanamke. Mafundisho yamesema Maliwaza mtandao. Wajua hata elimu yetu ukiangalia hata shuleni vile tunavyojifunza inatufundisha kuwa na ubinafsi. Ubinafsi kwa namna gani? Kwamba nikishaelimika sihitaji mawaida ya mtu yoyote, sihitaji kushauriwa, nimeelimika mimi ni mwerevu. Na hata ndoa na mapenzi yanachukuliwa kielimu, sio kihisia, sio kutoka ndani, sio katika yale mafundisho ya msingi ya kuweza kutupa maana ya ndoa. Sasa hapo ndipo naona kwamba talaka watu wanazifanya kiholela holela tu, watu wanaachana achana tu kwa sababu tuna head knowledge, akili ya kichwa, si akili ya roho.
Naam.
Babu.
Asante sana Babu Wakasiaka. Pengine nimpatie Julia vile vile apatie usia kuhusiana na masuala haya. Moja kwamba waathiriwa zaidi ni wanawake. Kwamba kama ni kuachana mwanamke ndiye atakuwa anaambiwa funga virago ondoka kwa sababu ya masuala kama moja na mbili. Pengine kwa mtazamo wako na pengine ni mbinu zipi ambazo zinastahili kuweza kutumika ili kwamba isikuwe tu ni wanawake ambao wanaathirika katika masuala haya?
Okay, unaona kama mwanamke sisi tunaenda kwa wenyewe.
Naam.
So naona ndio inakuanga haraka sana sisi kuondoka. Juu sasa ikifika mahali kumekuwa na vita na mambo ambayo haisikizani, unaona mwanamke anajiondoa. Kwa sababu unakuta kama familia ya kijana hawataangalia mtazamo wa bibi, wali watamuunga mkono kijana wao. Sasa inakuta huyo mwanamke hana mtu wa kumpigania, hana mtu wa kumwongeleshea at least akae mahali pale. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana mwanamke kukaa mahali pale. Na ninaona hii jambo la kuwa watu wanaweza achana, haikuangi kuachana tu kuamka kuachana, inakuanga ni kitu imeanzia mahali. Kwa hivyo inaendelea inaendelea, watu wa nje hawajui, lakini nyinyi wenyewe mnajua mmezozana mpaka inafika mahali hii kitu inatoka nje. Unaona sasa mwanamke ameambiwa aende. Lakini kwa kujua kwangu ama mahali nimefahamu mambo za ndoa, kuna ile hali imekosa katika ndoa kuzungumza.
Mnakuta nyinyi wote wawili mko mahali pale, unakosewa unanyamaza, ama unakosewa una ignore hiyo, inaenda hivyo. Inakuta hii kitu inaongezeka inaongezeka, so inafika mahali ambapo haitakuwa kuzungumziwa. Inakuta mwanaume hatazungumzia, amenitenda amenitenda, kwa hivyo mwanamke ondoka. Haya, bibi naye anaona huyu mwanaume imezidi imezidi, amenifanya ya leo ya kesho, mwezi, miaka, amezoea.
Mmezoea.
Kwa hivyo kitu ya muhimu hapa, wacha niondokee hii ndoa niende, lakini hiyo sio sababu ya kutosha.
Bila shaka, asante sana. Na pengine tuzungumzie swala hili, sijui kama vilevile linasababisha swala hili la talaka, swala la ugumba na utasa, kwamba wawili wapendanao waweza kuoana pengine kwa miaka 4, 5, 6, 10, lakini hawajabahatika kupata mtoto, na lawama inakuwa ni kunyoshiana vidole vya lawama, wewe ni wewe, mimi ni mimi, masuala kama hayo. Na katika ile harakati vilevile, kama pengine watabarikiwa kupata mtoto, apate mtoto watatu, wanne, watano, pengine wa kike kwa mpigo wakifuatana, na pengine mmoja katika ndoa anataka pengine hawe apate mwanamume, ina kwamba ni wakati vile vile kuweza kuachana, maanake wengi wanakuwa kwamba mimi lazima nitafute pengine mwanamke ambaye atanipatia mtoto wa kike, mtoto wa kiume, masuala kama haya. Pengine Maliwaza.
Mimi nikwambia hapa kitu kile tumepotea, hatuna dini. Tungekuwa na dini iko hapa, hakungekuwa na hivi vyote. Hata babu anasema kwamba wanawake wametengwa. La, wanawake hatujatengwa, tumepewa nafasi kubwa sana, kwa sababu wewe ulivyoona kama mwanamke Adam na Hawa, Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, usile lile tunda, ni mbaya, lakini mwanamke akamsababisha Adam akala.
Ni utu.
Si Mungu, si nabii, si pasta, si padri, ni mwanamke.
Mwanamke.
Naam.
Kwa hivyo angalia nafasi mwanamke aliyopewa. Mimi ndoa talaka nitakuwa na tulaumu sisi wa mama.
Exactly.
Nafasi tumepewa, na sisi tumepewa mdomo kinusu. Saizi wewe za kosa na mimi nikose, twende kwa mkubwa. Wewe unaweza jitetea, mimi nijitetee nionekane niko right na mimi ndio mwenye makosa, na wewe ule uko right uambue huna makosa. Tunajua tumepewa hicho kipawa, tumepewa kabisa. Kwa hivyo mwanamke ndio wa kuchunga nyumba, na ujue tumepewa. Kwa nini tuliambiwa nyinyi ndio nyumba zenyu ni ofisi? Wacha tuichukulie kileo vile wenda. Wewe ndani ya nyumba ndio ofisi, na yeye mume wa kwenda kutafuta ofisi yake ni wapi?
Office.
Kazini. Wewe maana wewe kuambia ofisi ya nyumba ni nini? Kila kitu kiko ndani ya nyumba, sufuria, vijiko, wewe ndio unavicontrol.
Manager.
Shikilia hapo Maliwaza.
Unaona?
Babu Wakasiaka, najua unaona uko na nyoto kidogo, nataka kuzungumzia swala hilo vile vile. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni Mduara Maliwaza hapa kwenye shirika la utangazaji nchini KBC, shirika ambalo ni lenye ushawishi mkubwa katika taifa hili. Tukirejea tutakuwa tunaangazia baadhi ya ujumbe wako, ambapo swali hii leo ni kwamba ni wakati upi mwafaka wa kupatiana talaka? Usibanduke. Karibu tena mtazamaji, ni kipindi cha Mduara Maliwaza hapa kwenye KBC Channel 1. Nina furaha mpwito mpwito kwamba bado uko nasi tangia tulipoanza mdahalo huu muhimu sana mtazamaji, kuhusiana tuna ni wakati upi ambapo pengine wawili wapendanao wanastahili kupeana talaka, kwamba maji sasa yamezidi unga, mambo hayaendi sambamba na jinsi yalivyo, na sasa kila mtu aende zake. Niko na Babu Wakasiaka na vile vile Mama Maliwaza na Julia Wanjiku. Kabla ya mapumziko, Mama Maliwaza alikuwa amezungumzia swala muhimu sana kuhusiana tu na swala hili la talaka na kuchangamkia utandawazi, kwamba watoto wa siku hizi wamechangamkia sana masuala haya, hata hawawezi kuzingatia ni nini hasa kinastahili kuzingatiwa katika ndoa. Tulizungumzia ugumba na utasa, pengine pia inaweza kuwa ni sababu.
Ndugu, ni sababu. Ni sababu, maanake utapata kwa watu wengi utaona mwanamke huyu bwana hana watoto, sasa nitafanya namna gani? Atamuoa mwanamke mwingine, ama mwanamke agundue kwamba mmewe hawezi kazalisha, basi atataka kutafuta. Na hapa mara nyingi huwa wanawake anaweza akatafuta mtu akiwa ana uhakika kwamba mmewe ndiye ana tatizo, akatafuta mtu akampa ujauzito, lakini akawa na mume wake. Hii ni tofauti. Lakini tuje hapa hivi, hili laweza kuwa ndo sababu la kufanya nini? Sababu ya kuachana matalaka inaweza kuwa ni sababu. Lakini turudi nyuma kidogo, watu wanapochumbiana ama watu ambao wanapotongozana, huwa suala la mtoto halipo katika akili wakati ule. Kinachokuwa kimewajaa mawazoni ni mapenzi, wanaelea katika mapenzi. Sasa wakishaoana ndio sasa suala la mtoto linakuja. So tatizo hutokea pale ambapo hawaandaliwi ama hawafundishi kwamba bwana, unaweza ukamwoa mwanamke na asizae, asipozaa utafanya namna gani? Kwa hivyo wanakosa mafundisho kwamba asipozaa mwanamke nitafanyaje, asipozalisha mwanamume nitafanya namna gani? Kwa hivyo mafundisho hayapo. Lakini la msingi hapa ni kwamba mapenzi wanavyosema huwa yanafunika kila kitu. Mtu anapompenda mtu huwa anampenda kwa sababu mwanzo watu walipendana. Ukipata watu wengi wanaochumbiana, wanaotongozana, ukiwaangalia mara nyingi wakiketi hawazungumzii swala la watoto tutapata wangapi, wachache sana watoto tutazaa wangapi, na kama pengine kwa bahati mbaya ama kapenda Mwenyezi Mungu wewe tukaoana na nisizalishe ama wewe usizae, tutakuwa namna gani? Bado tutapendana ama tutaachana? Kinachotuleta pamoja kwa sasa ni nini? Mtoto ama mapenzi? Kwa hivyo hilo swala lataka kabla ya kuoana watu waweze kuwa wameketi wamelizungumzia na kusema, je, akawa nikamuoa mke wangu akakosa mtoto itakuwa namna gani? Kwa hivyo mimi ninalosema hii haiwezi kuwa sababu ya kuweza kuachana, kwa sababu kilichowaleta pamoja mwanzo ni penzi. Kwa hivyo lile penzi mimi najua litawasitiri. Lakini mkitaka kuachana basi zungumzeni kuhusu swala la mtoto utasa. Zungumzieni swala la ugumba pasipo haya, pasipo aibu, pasipo kujiona namna gani. Kwa kukulikubali, alisema Wanjiku jambo kwamba alipofiwa na mume wake alikubali. Je, likitokea swala kama la utasa ama ugumba, mnalikubali mwanzo lipo? Na kama lipo, suluhu ipo pia, mwaweza kuitafutia. Kuna watu wanawaadoptu watoto wakawalea na wakawapa mapenzi ya baba na mama. Kwa hivyo sioni kama linaweza kuwa suala la kuweza kuachana, lakini kwa watu wengine wanaachana, ndio sababu.
Hilo ndilo sababu. Pengine shikilia hapo manake Babu Kasiaka umeweza kuibua swala muhimu kwamba kunakuwa na msukumo. Swala hili la ugumba unaotasa katika familia pengine ya mke na mume, kule nyumbani wanauliza nini kinafanyika? Ni wewe uko na shida mtoto wangu, au ni mke wako uko na shida, au mume wako uko na shida? Pengine kunakuwa na msukumo kutoka kwa familia, sisi tunataka watoto. Mama Maliwaza najua anapenda kuwa na mjukuu, kwamba mtoto wangu nataka kukumbatia mtoto wa mjukuu, na miaka inaenda, miaka 10 imefika, kwa nini bado hujapata mtoto? Kwa hivyo mtazamo wako ni upi Maliwaza, kwamba ni wazazi vile vile wanasababisha kuwepo kwa masuala haya, wawili wapendanao wanatalakiana maanake kwa sababu ya kukosa mtoto?
Wewe uliolewa na familia?
Aha.
Swali
Naam.
Swali hilo.
jiulize wewe mwenyewe, uliolewa na familia?
La.
Wewe ulioa familia?
La.
Ni mimi na watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Na kama unajua shida si watoto ama hii talaka. Shida tumeweka dini nyuma, tukaeka Mungu nyuma, tukaeka manabii nyuma. Ukiwa na dini iko hapa, hakuna kile utaona ajabu duniani. Ndiyo wewe wasema mtoto weza nunua, mtoto unaweza chukua wadadako. Kuna wale mayatima wameachwa pale hawana, na Mungu wale wapenda sana. Mlete mme wako, si lazima mimi na wewe tuzae, tuchukue.
Umesema mtoto anaweza nunua. Unajua kuna yule ambaye amekuwa akinunua mtoto, ni kama unampatia motisha, enda kule ununue mtoto, anaenda kuiba mtoto, anaenda kumnunua.
Si kwenda, yani hivyo ni vigego vya kuleta.
Naam. Naam, bila shaka. Naam.
Yani kuna mayatima hapa hii dunia. Tukiwa na dini sote tutaelewa. Kulea mtoto yatima, wewe uko kwa ufalme wa Mungu, si wako hujazaa na si wa mke wako. Mtoto wa mwanamke mwingine mezaa na mwanaume, labda wote wakafariki. Kama vile Wanjiku wetu yuko hapa, ana familia, hawezi tumshike mkono. Tusiangalie ya kwamba yeye amezaa watoto na alikuwa na bwana. Tuache hiyo, tuangalie huyu Ukimchukua mtoto yatima ule utapata faida gani? Kwa hivyo wewe ukiwa ni mwanamke uko ndani ya nyumba, mimi naringa sana kuwa mwanamke na ningependa wanawake wawe kama mimi.
Amina.
Wanatatua matatizo na wanayaleta, na nyumba inasimama kama mti unanyeshewa na mvua kila siku.
Naam.
Mlete mume wako, mwambie tusiachane baba, kwa sababu ya nini? Ya kukosa mtoto? La sha. Watoto wanatoka kwa Mungu. Unaona, kuna wengine wahitaji watoto, anakwenda hospitali anazaa watano na hajiwezi hata kulea watoto watano. Jiulize ni kwa nini mume wangu unamleta, unampatia picha ile ya kumfanya akili ifunguke.
Bila shaka.
Unaona, unamwambia tena sisi twende mwanzo mwanzo, unaambia mme wako, ukipata tu mwanaume mwenye vimaneno vimaneno, mtumbukize. Kama ni Mkristo mtumbukize kanisani, utasaidika huko na vipengele vile utapata. Ukipata nani Muislamu ana hiyo magubugubu nini nini, mtumbukize msikitini kwa iya akiwa na ile, hata utaona mwanaume siku moja akikuuliza kwa nini uzae, na atakuwa yeye ndiye atakuwa nguzo yako ya kukutetea kwa ile familia ambayo tunaileta ambapo haikuwa.
Kwa mwenye itikadi kali. Atakuwa na utu wakati wote.
Mimi huyu nilimpenda na alivyo ninaridhika, hana kaka zangu ana watoto naweza wastiri.
Naam.
Na tena unaleta picha ingine ya kuwa leo hii wewe wasema wataka mtoto, leo hii wewe umeumbwa huko, sisi tumeumbwa hatujaumbika mpaka dakika mwisho. Leo hii unaamka huna miguu, sasa una mtoto, sitaitisha talaka ama mkono utaitisha ni kueleana.
Bila shaka. Swala muhimu sana umeweza kuibua.
Wewe tu, ukiwa huna kiungo hiki wewe ni wangu bado. Mi nitakuwa mkono wako kama hakuna, ni kustiri
Na wakati mwingi unapozungumzia swala hili kwamba wawili wapenda nao wamefikia kiwango kwamba kama iwapo kuna shida, iwapo kuna tatizo, hata wakati ambapo wapo katika majibizano makali hapo kwenye jumba lao wakiwa wameketi sebuleni na masuala kama hayo, na haje mgeni pengine awe ni kakake, mke na masuala kama hayo, walipokuwa wakijibizana makali na ni kama wanataka kurushiana makonde, mgeni akiingia wanabadilika, mume wangu, switi, unasemaje?
makali. Sisi enzi yetu si ya sasa yetu. Kwanza akiingia unaambiwa hata na mzazi wako anapoingia cheka naye.
Unajaribu kuficha uchi.
Nusu mgeni ameingia, na tulikuwa tunataka kushikana mashati pale, tumetoa ibilisi na tuna roho ya kuamini Mungu yuko tu.
Bila shaka.
Dini yetu inasema hivi na sitataka kuingia sana maneno ya dini.
Naam.
Ukiudhika kama umekaa simama, na kama umesimama kaa, na kama una nafasi shika udhu kwenda swalia Mwenyezi Mungu raka mbili, lia na Mungu, mwambie mimi nampenda, ulinipa ni mume wangu na mimi sina uwezo, mwenye uwezo ni wewe peke yako, na mimi nampenda, nitendee anipende. Wewe ni Mungu na wewe ni Mungu wa ukweli, nitendee na itakuwa.
Naam.
Hakuna kile unachoomba kiende hivyo, hakitakwenda hivyo. Una nia na umedhamiria kitakuwa.
Babu Akasiaka, naona pia unataka sana kuchangia, lakini kabla ufanye hivyo, najua vile vile unahusia kuhusiana na swala hili linavyosema kwamba ndoa inafika kiwango kwamba unakishikilia kwamba ni hii ndio kitu ambacho nimebaki nayo, this is my last thing I have, kwamba wacha ni tusiangazie yale ambayo yametokea, ukubwa wa kosa. Kosa ambalo pengine hata ni wakisikia wale baba mkwe na mama mkwe na wale wa familia wataweza kushtuka zaidi, pengine swala hilo.
Okay, niseme kama mfano kwangu, nilijua jambo moja kukaa na bwanangu, na nilipomuelewa ya kwamba hivi ndivyo anavyopenda, nilitimiza hayo, na nikajua nikifanya hivyo hatutaulizana. So na mimi ni akajua ya kwamba mimi ninataka hivi, ninapendanga kuambiwa hivyo. So mnajikuta nyinyi wawili hamwezi chongoana, hamwezi kosana, kwa sababu ninakuelewa na wewe unanielewa. Kwa hivyo unakuta hiyo familia ama hiyo ndoa inasimama. Kitu ingine ni kufahamu ya kwamba kama mimi mwanamke, especially venye mama amesema ya kwamba sisi wanawake tumepewa jukumu hata na Mungu mwenyewe. Hakuna mahali palitaja Bibiliani ama pengine Korana, sijui Koran, ya kwamba mwanamume ndiye atajenga nyumba.
Biblia inasema nikiisoma ya kwamba mwanamke ndiye hujenga nyumba ama anaibomoa kwa mikono yake. Kwa hivyo mimi nilijua, ama mwanamke mwingine hapo nje, ya kwamba ujue ya kwamba we ndio umepewa nguvu ya kulijenga hilo ndoa.
Yake mwenyewe.
Kwa hivyo unaweza tazama mwanaume wako umuone akiwa na weakness mingi, lakini wewe kama mwanamke unaweza rejesha mahusiano na mambo mengi katika hiyo jamii.
Uhusiano. Kwa hivyo nguvu na mamlaka iko kwenye mkono wako wewe kufanya uamuzi kusimamisha ndoa. Pengine unasema nini Babu Wakasiaka kuhusiana na swala hili aliloibua vile Maliwaza?
Mama ameibiwa swali, lakini nasisitizia tu kwa sababu hiki kitu cha ugumba na utasa pia kinachukuliwa namna gani na jamii? Kwa sababu ulitaja kitu shinikizo. Kuna wazazi wanawashinikiza watoto wao, lazima hata mnapooana wanakupa miezi, wanasema mmeoana mwezi gani, alafu wanaanza kuhesabu wao. Kuna watu wanahesabu, hata wewe mwenyewe unaweza kusahau,
Ukweli.
Ratiba inatoka kwa
nje marafiki zako wanahesabu mwezi wa ngapi bwana, hawa walioana mwezi wa Januari, sasa
Wao ni Mungu.
Anaanza kuhesabu.
bwana miezi 9 ishapita, hawana lolote waona.
nini inafanyika?
Kina kitu. Sasa kuna kuwa na shinikizo. Shinikizo inatokana na sababu kwamba jamii inataka kujiendeleza. Kwa sababu tusipokuwa na watu wa kuzaliwa katika ukoo wetu, kwa hivyo ina maana kwamba ukoo wetu utakuwa haupo tena. Sasa inakuwa shinikizo, lakini jamii hazija keti zikaanza kuangalia, na je, kukitokea na utasa ama ugumba, ili swala la ugumba tulitazame vipi na utasa tuangalie namna gani, ili kwamba mwanamme aliyegumba asiwe na unyanyapaa, ili stigma, asijione kama hafai, kwa sababu kile kinachochangia sana hata akataka talaka haraka ama akakurupuka ni kwamba ikigundulikana kwamba yeye ni gumba, anakuwa na ule unyanyapaa, stigma. Stigma inakuwa inamvunja moyo. Hata mwanamke akigundua kwamba yeye ni tasa, anakuwa na ile stigma, ule unyanyapaa unamvunja moyo. Kwa hivyo utapata kwamba watu wanaweza kutalikiana, si kwa sababu mapenzi yameisha, lakini kwa sababu kuna ule unyanyapaa. Hata jamii yenyewe inamuona namna gani mwanamke gumba, ni tasa, inamuona namna gani mwanaume gumba. Lakini kama jamii ingeweza kuelewa hili swala na ikalipokea bila kuwa na unyanyapaa, basi utapata kwamba watu wanaweza wakaishi vizuri hata pasina watoto. Na alivyosema Mama Maliwaza, kuna children's home, mahala makazi ya watoto. Ukienda kule na ikajulikana na serikali, utaweza kupewa mtoto ukalea. Waona bwana. Kwa hivyo watu watafanyiwa kwa hiari yao na moyo safi. Kwa sababu gani? Hakuna unyanyapaa. Lakini unyanyapaa ukiwekwa katika jamii na ukimwathiri ule mtu, basi talaka lazima itatokea bila shaka.
Bila shaka. Kuna mtazamaji anauliza swali, pengine Maliwaza utajibu, kwamba mimi anaitwa Dennis kutoka Kiambu, anasema yeye ako kwenye ndoa na wakati mwingi mume wake hayupo na atasingizia kwamba ameenda majukumu ya hapa na pale, lakini si kweli. Afanyeje? Atoke kwenye ndoa au atafute wosia kutoka wapi?
Sasa kutoka kwenye ndoa sio suluhisho. Mimi mara nyingi napenda mwanamke akiwa amejishikilia.
Ngangari
Tutoe hiyo single mother juu tuna hiyo ndio inafanya tuonekane wakiwa kwa sababu hauna mwingine.
wanyonge wanyonge.
Mimi ningemwambia hivi, kulala nje, wanaume wengine upima watu, labda kule nje anaenda kukutafutia, lakini wanaume wanapenda kucheza na akili ya kina mama zaidi ya kutaka kujua nikifanya hivi lengo lake litakuwa nini. Na wewe unaona ukikimbilia talaka atajua huyu akuwa tayari kuwa mke. Msome mume wako, kwa nini alale nje? Ni chakula ukipika lazima utajua. Ni chakula nikipika anakula vijiko viwili, anawacha hapo, utajua unakosa kupika.
Vitumbua kwenye chakula, chakula pengine si kitamu.
Au hujawahi kupika. Kuwa mwazi. Mume wangu, sisi hivi vyakula twala, kila mtu hapa tuko na culture zetu na mapishi mbalimbali. Wewe wajua kupika kidheri, mimi sijui kupika kidheri, najua kupika chapati. Kaa pale na mume wako, mwambie kama ni chakula, akirudi si anatapakaa huko anatafuta night sako, mwambie mume wangu, nakwambia hivi, kama ni chakula kinakufanya ulale nje, niambie mapema, mi niko hapa maridhia, hata nifundishe kupika kama unajua. Na kama una ule mtu unajua mdogo wako anajua kupika, ama pahali popote, ama tununue vitabu, lakini vyakula vya kizungu sio vyetu sisi wa Afrika.
Naam.
Anifunze kupika. Unaona pale unamfungua roho apate kuzungumza ni nini chafanya alale nje.
Nini? Nje.
Unakaa uone, mbona hii pungui? Unakuja unamwambia bebi, unageuza system yako ndani ya nyumba, unamlaki mume wako.
Pia mavazi yanabadilika, unakuwa mnavalia nadhifu.
Unajiangalia, huu mume wangu akija uniambia today you look nice, ashawahi niambia? Hebu niingie kwa kioo, si marembo, jitengeze, ngoja akiingia usikie atasema nini. Bado asiposema, wewe usichoke, usikimbilie talaka, ganga.
Naam.
Tukienda tu hospitali ufe moyo, una kansa.
Tafuta mbinu nyingine.
Watu wangapi wa kansa wanaishi kwa sababu wameikubali? Kwa hivyo usitoe talaka kwa sababu ati ya wewe kumetokea. Umeona pale ajaridhia, nimejitengeza aridhii. Haja ya tatu, samahani, ni vile kipindi ni cha mapema mchana, ungemuuliza tukienda kiwanjani kucheza football Kasarani, bao sifungi vizuri ama si goalkeeper mzuri?
Katiba anasoma kwa kubahatisha bahatisha.
Unampatia kabisa yake.
Naam.
Ni mume wako, wamwogopa nini?
Naam. Naam.
Mwambie uwazi, ndio penzi lizidi, ndio ndoa zidumu.
Naam.
Mwambie Kasarani, mimi si goalkeeper mzuri wa kudaka.
Shikilia hapo.
Sasa hapo itafika siku aregee, na atajitoa kwambie tatizo ni nini.
Shikilia hapo. Bila shaka inakuhusu sisi. Bila shaka Babu Wakasiaka, inahusu sisi kama wanaume. Pengine swala kama hili la kusoma katiba ni nyeti ndio, lakini mara nyingi hatulizungumzii bayana paruanja. Unasema nini?
Wajua kwa sababu gani halituzungumzii waziwazi? Ni kwamba hatujafunza watu sana kuhusu kujamiana. Halijazungumziwa hili swala, halizungumziwi kabisa, limekuwa ni swala ambalo ni mwiko, ni aibu. Sasa kinachotendeka ni kwamba twakemea watu sana wasizini, lakini hatuwafundishi upande mwingine uzuri wa kujamiana. Aona? Wakati ambapo unatukuza kitu kingine zaidi, hiki kingine ukikidhalilisha, basi watu wanapenda hiki. Sasa wakati ambapo watu wanakosa fundisha, kwa sababu ili swala liliibuka, je, tunaweza tukawafunza watoto wetu wadogo elimu ya ngono? Unaona, tunaweza tukawafundisha hii elimu. Lakini watu wakasema wasifundishwe kwa sababu tunauoga na hata hatujui tutaanza wapi, tutafundisha namna gani. Lakini mimi husema kwamba tuna vitabu ambavyo ni vitakatifu, tunaweza kuanzia pale kuwafundisha. Maanake jinsia, kujielewa. Kama mtoto wa kike, mfundisha ajielewe ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni nani? Mfundisha ajielewe kabisa kabisa jinsia yake yote. Tunaposema jinsia yake, anaelewa mpaka na utendakazi wa mwili wake. Hata mtoto wa kiume vile vile afundishwe. Lakini wakati ambapo tunakuwa kukemea, watoto wataanza kutafiti, kujiuliza, mbona wanakataza tufanye hili, si tujaribishe?
Bila shaka, asante. Naam. Bila shaka. Pengine wazo lako kuhusiana na swala hili tukitamatisha.
Okay. Venye tu wenzangu wamesema, kama kuna kitu ambao kimeleta shinda ni hizi mambo za Kasarani na kusoma katiba. Nimekutana na watu wengi waume wake, unakuta hilo jambo hata ndio limeleta uzuzi kabisa katika boma. Na ni kitu ambao inafaa isungumziwe kwa open.
Kwa undani.
Yeah. Juu hiyo kabisa unakuta kumbe huyu mwenzake kuna shinda fulani, lakini hataki kumwambia mwenzake hautimizi venye ninataka.
Mwenzake mwanaume sana.
Naam.
Sasa unakuta kuna vita lakini hasemi na shinda ni pale pale.
Sawa. Naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba muda wetu wa kuona mahojiano yametamatika na bila shaka tuna budi ila kuweza kusalimu amri. Asante sana Babu Wakasiaka Maliwaza, najua gumzo imeshika sana, tutaka kuendelea lakini muda ndio umetupa kisogo.
Imeshika.
Mimi naitwa Timothy Kipnusu, kumbuka kwamba nilikuwa nimeshikia zamu mwenzangu Kamchemeza kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kufanikisha kitengo hiki, nasema shukrani za dhati kwa kutenga muda wako mahususi, hasa wale ambao waliweza kutuma ujumbe na hatujaweza kuangazia. Tunakudhamini sana kama mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1. Wakati mwema.